Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali leo Septemba 26, nini ambacho kimeandikwa, na tuanze na gazeti la Mwananchi.
Naam, tuanze na Mwananchi ambalo kubwa limeandika taarifa mbalimbali.
Naam, katika gazeti la Mwananchi kubwa ni hatimaye Dege Village kuuzwa, na ni mradi huu ambao kwa muda umekuwa ukitafuta mwekezaji. Hatimaye kile ambacho kimeelezwa ni kwamba mwekezaji ama mnunuzi amepatikana na kila kitu kitawekwa wazi bila shaka mwezi wa 10.
Naam, ni mradi ambao ulitajwa na CAG kugubikwa na ufisadi na ulipangwa kutumia shilingi trilioni 1.3. NSSF ikasema mnunuzi amepatikana, yuko tayari kulipa bilioni 501, na unajua kiasi ambacho kilikuwa kishatumika kwenye mradi mpaka hapo uliposimama ilikuwa ni zaidi ya bilioni 300. Kwa hiyo amepatikana mtu ambaye yuko tayari kuwekeza fedha zake pale shilingi bilioni 501, na DG ametuambia kwamba mambo yatakuwa hadharani hivi karibuni kama alivyotuambia hapo. Na ukiachana na taarifa hiyo, ziko taarifa nyingine kubwa. Wakati tunalia na mgao wa umeme, maumivu ya mgao huo yamehamia kung'ata kwenye maji. Mjumbe wa nyumba kumi wa CCM kule Arusha ameongoza maandamano kwenda kwa mkuu wa mkoa kuhoji zilipo shilingi bilioni 520 zilizotolewa kutekeleza mradi wa maji. Dodoma nako walalama ratiba kutofuatwa, serikali yafafanua kinachofanyika maji yapatikane nchini. Na kwa upande wa Dodoma jana tulikuwa na mkurugenzi wa DUWASA ambaye alitueleza mikakati inayofanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa na maji ya kutosha, ikiwemo mradi wanaofikiria hivi sasa wa kutoa maji kwenye bwawa la Mtera, kwa sababu unajua sasa hivi Dodoma wanachimba zaidi visima. Lakini kule Arusha hii hali inastaajabisha kwamba inakuwaje katika jiji kama hili, jiji la kimataifa, lakini pia sehemu ambayo fedha tayari zimeshatengwa shilingi bilioni 520 kwa mujibu wa hichi kinachoelezwa hapa, lakini hakuna mradi uliotekelezwa na imebidi sasa mjumbe wa nyumba kumi ambaye ni wa CCM ameongoza maandamano kwenda kwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya kudai kwamba hizo fedha zipo, lakini kwa nini maji hayajapatikana? Sasa hii taarifa iko zaidi katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Wakati maumivu ya mgao wa umeme yakiendelea nchini, wananchi wameingia kwenye maumivu mengine ya ukosefu wa maji na kutokufuata kufuatwa kwa ratiba kwenye maeneo yenye mgao. Na hilo ni ndivyo ambavyo inaandika gazeti la Mwananchi, lakini tutapata zaidi kwa kina kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kule Arusha. Sasa bei ya ndoo moja kule maeneo ya Arumeru ambako jana wananchi waliandamana hadi kwa mkuu wa mkoa John Mongella kufikisha kilio chao, wamekuwa wakinunua ndoo moja ya maji kwa shilingi 1000 kwa mujibu wa gazeti hili la Mwananchi, 1000. Sasa unaweza ukaona shida iliyo ukubwa wa shida iliyopo. Lakini Samia apindua uteuzi wa Maharage na Ulanga. Utapata zaidi hapo na tutakuwa na majadiliano kidogo hapo baadaye. Lakini CWT ya ng'aka ikitaka serikali kutowaingilia wateja wazikimbia shilingi bilioni 2.9 benki. Kama ndoa yako haijapitia hatua hii basi ni batili, ni hukumu kutokana na hukumu ya kamata iliyotolewa. Imekuwa funzo pia kwa wengi. Unaweza ukawa unahisi una ndoa, kumbe baadaye ikija kutokea shida mahakama ikasema hii ndoa yako bwana si halali. Haya, tukiachana na hiyo tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Baada ya Mwananchi tugeukie sasa gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wake wa mbele kubwa ni Tanzania yaandika historia, viwanda 200 ni kongani kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, ni mradi wa trilioni 8. Kwala utatoa ajira zaidi ya 100,000. Taarifa nyingine inasema serikali yasamehe bilioni 632 za matibabu, lakini CWT bado kwa fukuta, polisi watinga ofisini. Na haya yalijiri kule Dodoma ambapo walikuwa wanafanya mkutano wakikutana kujadili, lakini kwa kina utapata hapo. Serikali kuvuna bilioni 50 miundombinu ya mawasiliano, Maharage sasa aenda posta, bodi REA yavunjwa. Ni taarifa nyingine hapo. Wagonjwa 10,000 Jumuiya ya Afrika Mashariki wapata tiba Tanzania. Uwekezaji na mafao NSSF vya paa.
Huku NMB azindua hati fungani kinara kusini mwa Afrika.
Naam, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Habari Leo, tuone taarifa kubwa. Majira linaandika kuhusu unyama wa kutisha, serikali yasisitiza msimamo wa bima ya afya, wizara ya afya yaanika mafanikio ya Rais Samia, Jafo aagiza kampuni za madini kutunza mazingira, Biteko ahimiza matumizi sahihi ya fedha za serikali. Taarifa nyingine kemkem ziko hapo katika gazeti hilo, lakini tuangalie pia ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Majira. Tutazame sasa Uhuru ambalo linaandika kuhusu mambo ya noga utalii Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi azitaka taasisi kufungua fursa zaidi kwa ujasiriamali, asema uchumi wa visiwani una fursa za masoko na bidhaa nyingi. Lakini Dr. Biteko asema namshukuru Rais Samia kuniamini, shukrani zake baada ya kuteuliwa kama naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Shilingi bilioni 8 zawekezwa kongani ya viwanda Pwani, bilioni 42. Unajua Pwani sasa inageuzwa kuwa mji wa viwanda, kuna industrial park unajengwa kongani kubwa kabisa, ambapo bilioni 8 zimewekezwa ama zinaongezwa hapo kwenye kuongeza nguvu. Rais awateua Balozi Kingu, Maharage Chande pamoja na Ulanga, lakini mwenyekiti UWT apongeza utekelezaji miradi kule Bukombe. Na hizo ni taarifa ambazo zinapatikana katika gazeti la Uhuru. Wakati tunahitimisha, tutazame ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Na baada ya Uhuru kwa muktasari ni kujuze Nipashe kubwa, fukuto la tanda uhai wa CWT, polisi ya wazingira baada ya ruksa, rais wao anena tusiingiliwe, wakubaliana kukopa bilioni 4 kununua fulana. Kwa kina zaidi utapata hapo. Lakini hatimaye mradi wa dege NSSF wapata mwekezaji, trilioni 6.7 zaibua mageuzi lukuki kwenye sekta ya afya. Wafa katika shimo la choo akiondoa mbao za ujenzi, atiwa mbaroni tuhuma kuua mke na mtoto. Programu ya shilingi trilioni 1 yazinduliwa ikiweka rekodi kusini mwa Sahara. Lakini mengine yaliyomo ni Mwinyi ashangaa fursa ya soko la Zanzibar kutotumiwa, na ukweli anayedaiwa kufaulu daraja la kwanza jina lake kuuzwa. Ni taarifa nyingine ambayo utaipata hapo ndani ya gazeti la Nipashe, na ndivyo ama ndilo gazeti ambalo kwa sasa tunahitimisha nalo.
Azam TV, burudani kwa wote.